Mdogo. Kameramani nimwambia twende kwenye bata, akasema muda umeenda. Na saa hizi bata sasa wamelala. Alafu kile chumba kina kiza sana kutokana na bata wameshehena wengi. Bata 999 si mchezo, kunguni 70, mende 90. Si mmenielewa eh? Ng'ombe ndo analetwa kesho ng'ombe. Yaani wezi nimesema ni wezi. Maziwa mwenye nauza. Si mmenielewa eh? Nyama nakula mwenyewe, hapo nitakuwa na ziki gani mimi? Kwa maana hata hiyo ugali nilikuwa nachukua na hapa bata, ila hawa wabebi bata hawana.
Basi sawa jamani. Mama wawili bwana, tumeenda akatuonesha bata. Kweli bata nimewaona. Ila kutokana na ndani kuna akiza na sasa hivi umeme umekatika, tumeshindwa kuwaona bata. Nimedhihirisha kwamba kweli bata wapo, na yale maneno mnosema kwamba yeye si anachukua chakula anawaletea watoto wake si kweli. Chakula analeta kwa bata, nimeona kabisa. Na hapo kati kwa kuna shughuli hapo, nimeona akachukua chakula akawaletea bata, wamekula. Ana bata 99, ana kunguni 99, mende 99 na anawambea 99.
Ndio maana yake.
Yeye 99. Tunakuona hii nyumba amehamia mwaka 1999.
9. Na siami na kiwanja sina.
Na ami na ana mpango
Na kiwanja sina. Na nanunua vijola na shughuli tu. Sikati kinani, sikati simu kiwanja na nakaa kwenye nyumba hadi mwenye nyumba anakunipa nyumba.
mwendo wa mandundu.
Mwendo wa mandundu tu, mwanzo huo tu. Na lingine nilikuwa naongea hivi kuhusu ndugu wangu Mama Rukia. Nasemekana kaambiwa yeye mizani udugu kule umekufa basi atakuwa mweusi. Jamani, labda niwaambie kwa anayemjua Mama Rukia, naomba mseme, mshakuona Mama Rukia mweusi? Yaani labda atake mwenyewe kuacha. Kwani hiyo cream bei gani? Lotion bei gani? Kwanza lotion hadi zinakopa, alafu unakopa na ukitaka ulipi vile vile. Au unasemaje?
Ndio.
Unakopa na Mungu hakuoni. Kama mimi hapa nikitaka kukopa sishindagi, nakopa na kwa mweupe na Mungu hanioni.
Wewe unapaka lotion aina
Lotion napaka, mimi napaka nani? Nani nini wanaita? Sio CT na watu wengi bwana. Inaitwa? Naitwa pau pau, sasa pauka pauka ile. Kuna pau pau na plate. Plate white. Plate white ndio napaka mimi. Ila wananiambia mimi nakomaa, kukomaa ndo kama nilivyosema umri wangu mimi na hao watoto hao. Umri mimi tofauti, kukomaa lazima. Waniweke mimi na mabi mkubwa zao kwanza, sisi wote tutalingana. Kwa sababu
lotion unayotumia wewe ni ya shilingi ngapi?
lotion natumia mimi 70,000, inaitwa pau pau ile kubwa, kubwa yake kama ndio ile pale kubwa. Naagiza Kongo, sio hapa.
Kongo. Lotion 70,000.
70,000 najaa kwenye ile ndoo. Na kupaka kwake napaka kwa kutumia brush.
Brush.
Brush ya viatu.
Kwa muda gani lotion?
Natumia muda wiki mbili tu.
Wiki mbili.
Na napaka ngine na kunywa.
Alafu hujajenga.
Sijajenga na daili sina. Na isitoshe nikijenga nitapanga nani? Niko kwenye nyumba miaka mingi tangu ina rangi hadi inachunika. Hadi inakatika, maana ilikuwa na vizuri hadi naweka viroba. Siami. Na siogopi kitu chochote. Na mkitaka nataka. Ni watoto msiokuwa na adabu. Maana yake wazazi wenu mnawaacha mnanipalamia mimi. Wazazi wenu si mnaona mmewazika. Sasa mnasema mtu mzima anagombana na watoto, wewe mtoto, mtoto vyombo umemaliza wewe mtoto. Mtoto anachukua ume za watu. Mtoto amekata kamba jicho wewe mtoto, wewe mtoto. Sasa kama mtoto, sasa umeingia kwa mkubwa, mkubwa jeo unaitwa mkubwa jeo. Ukitaka napenda. Ukiweka naweka. Ukitaka ngumi njoo. Na mkono kwanza kuja kwangu kunitilia nuksi. Niliomuita mtu mmoja tu Dazu, sijawaiteni wengine kunguru nyinyi. Mna maziwa hadi sidiria mvai kenge nyinyi.
Na muambie kwanza fukuza kunguru.
Fukuza kunguru kwa kwa, fukuza kunguru kwa kwa. Fukuza kunguru kwa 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 kwa.
Haya bwana, asante bwana, tumemaliza.
Hiyo sasa nataka niseme hivi, Mama Rukia kama mlivyomwona haongei na hataongea cha wake mimi, na nampenda Mama Rukia mpaka naumwa. Sio Mama Rukia, tuna pande zangu nyingi, alafu Mama Muchenga, kuna Zakia Jamila ndio mmoja nilimsahau. Na wengine wengi tu jamani, jambo tunalo na tunashinda nalo. Yaani nikwambieni tu kitu. Kwenye kipengele kwanza cha watu tu, yani nyinyi hamniwezi. Na kama nabishana, naomba kameramani utakuwepo mwezi wa 8 tarehe 14. Utakuja kuona hawaniwezi. Watu wao ndio watu wangu. MC wao ndio MC wetu. Si umemwona yule pale?
Yana.
MC wao na si ndio MC wetu. Hatuogopi dudu wala mende, shughuli tunaziweza. Na shughuli mwezi wa 8 tarehe 14 zilobakia zote sherehe naongea.
Na MC unao?
Ma MC tunao sio mmoja.
Mnao wengi.
Otagadi alikuja kwenye shughuli maskini sijamwalika na maiki alishika, sio huyo tu, walikuwa wengi na wengi. Siwataji, kuna Tarzan kakaangu wa kiroho, kuna Otagadi kakaangu wa kiroho, Shabani Bonge la Bwana kakaangu wa kiroho vile vile. Kuna Juma Kiduku mwenyewe ananijua kakaangu wa kiroho, Juma Kiduku kokote uliko. Siogopi chochote.
Uzuri.
Jambo tunalo na shughuli ni moja, zilobaki sherehe.
Uzuri ma MC uliokuwa nao wote nawafahamu.
Sio nafahamu ndugu zangu, Shabani kula nalala mumu.
Afu wote ndio wote na
Ya nane leo. Nyongeni Shabani yupo, si umemuona Shabani yuko tangu jana. Na kanibandika cha kushukuru, kanibandika 10,000 kwa Maswida.
taja
Shabani bonge la bwana, MC bonge la bwana. Jambo tunalo tamba nalo. Si umenielewa eh? Alikuwepo hadi nyege huko nani alikuwa kwa Maswida na kanibandika 10,000. Ila maiki tukasema siwezi kushika, ngambia ina shida. Nikawa natamba na utagadi. Na MC tunao wote, kuna Juma Kiduku kakangu wa kiroho. Hata nikimuta sasa hivi anakuja. Kwanza kanielewa japokuwa tumeonana mara mbili. Kwanza aniwezi tu, walijue hilo. Wala wasizani eti kwa mzani wametuacha wameungana, yani hata mkiungana. Mikono kushikamana. Yaani niunganeni. Lakini si jeshi letu hili moja. Jeshi letu ni moja. Watu ni nao. Na mniwezi. Kama mnabisha mtaona mwezi wa 8 tarehe 14 anachaguliwa rais, makamu wa rais na meya wake.
na MC unao.
Unasemaje mtangazaji?
Na MC unao.
Ma MC kama wote.
Ndio. Ma MC kwanza watoto wako, wadogo zako unao.
Hii unasema nini? Hii watu ni nao na wadogo zangu kama wote, timu shari wadogo zangu wa kiroho niko nao natamba nao. Kuna udugu wangu Aisha Cambodia moja hiyo.
Ndio.
Na udugu wangu anaitwa Mama Balo Kilamba moja hiyo. Na udugu wangu anaitwa Mama Juma Debe naye ana ndugu zake. Yaani kwamba jambo likiwa kwangu linanoga.
Tajiri wa pombe.
Tajiri wa Kiburugwa, tajiri wa Kingugu. Mimi mtoto wa Kiburugwa anaitwa Mama Awili Debe. Siogopi dudu wala mende.
Mama wawili.
Si umenielewa? Mkorongwa.
Tuma salamu kwa watu watano. Angalia kamera.
Kama vipi sasa?
Kwa watu ambao hawapo hapa, tuma salamu wako watano tu.
Natuma salamu kwa udugu wangu Aisha Cambodia. Si umenielewa eh? Alochokoza kachokozeka. Siogopi dudu wala mende. Uchawi ni nao naishi nao. Na alala na biduka na biduka paka masoti. Wakitaka ngumi pia naweza. Na mkome mseme habari ya kusema eti nikimwona nampiga hata mimi mwenyewe ushakumpiga eh. Mende mwenyewe unamuogopa utanipiga mimi kwanza unipiga mimi umenizaa wewe. Unanijua mimi. Sasa kama wewe mwanamke unataka kunipiga, yani wanawake nasemea kuna watu wengi tu yani wachawa kama wengi tu. Wengine hata kesi zenye hazijui na wala hawapo. Wakiniona mimi wanaenda kuwaita wabaya wangu. Wanawaita mpaka nadondoka na hata akija nikuti.
Sasa salamu sasa.
Mimi nachoka kwa sababu wanazingua bange unajua. Si umenielewa? Salamu zifikie Mababalo kokote aliko. Anataka nataka mpe salamu. Siogopi dudu wala mende. Marafiki nao na natamba nao. Shughuli nao natamba nao. Shughuli ni moja tu. Mwezi wa 8 tarehe 14 zilobaki zote sherehe au itima. Si umenielewa? Na kama mna nani bisheni. Tuangalie shughuli ya mwezi wa 8 tarehe 14 kama ni shughuli zenu. Watu wenu ndio watu wetu. Na MC tunao tunatamba nao. Mnachotaka tunataka. Kiringe tunacho na nyie hospitali mnayo.
Endelea.
Mkishindikana hospitali naitwa kwa mganga. Mkiwashindwa mtakuja mtaleta hapa. Akiletwa na kamba anaondoka kafunguliwa. Sina maneno mengi. Jibuni mashambulizi. Salamu gani tena Shabani? Salamu bado ngapi? Salamu zingine natumia Jamila Ndomondo, alichelewa kufika ndio kafika sasa hivi. Salamu zifikie Jamila.
Nikwambia utume salamu kwa watu watano, sio uongee.
Salamu mimi siwezi, najua kuongea tu, kuchamba. Salamu mwenyewe nituma lini? Kuchamba salamu kuwatumia salamu siwezi, mimi naambia mtu hapo hapo.
Sio yaani wasalimie watu.
Niwasalimie wameankaje?
Ehe.
Jamani. Namsalimia ndugu wangu anaitwa Shangazi Salma, anakaa Bugingo. Pamoja na Mama Rehema, Bi Rehema. Niko salama na watu mai wako salama. Namsalimia shoga yangu mwingine. Ana ndugu wangu anaitwa Fatuma Mkapale, mdogo wetu wa kiroho. Tunacheza naye mwezi wa 8 tarehe 14. Tuko naye, ila japokuwa anatoa maneno, ila yuko sehemu salama. Nani mwingine?
Wewe sasa watu watano.
Namsalimia udugu, yani ni mdogo wangu, udugu wa mdogo wangu anaitwa nani, Aulat. Aulat kutoka Cambodia. Ila sasa hivi yuko kwa Simba. Salamu zingine nawatumia timshari wote, na wapenda mpaka naumwa. Na jambo tunalo natamba nalo. Mwanaidi Kipuli aliko, Hadija Kipuli aliko, Ashatipa.
Mbona watagadu msalimie?
Otagadi naye salamu zimfikie. Salamu zingine natumia timu mimi, nimeambiwa niseme timu mimi, ndugu wangu wa kiroho na hao. Hao watu wa nyumbani Kiburugwa hiyo. Ila mimi niko Kingugi. Na watumia salamu, Mungu atawajalia. Wasigombane gombane na hao, maana hao na yao kama wana yao kama yetu. Yaani waliokuwa nayo wao na sisi tunayo. Ila iko siku ambayo ina jina, Mungu ataonyesha shani yake. Ila sisi kwetu bado haijajulikana mbichi au mbovu. Ndio kwanza kila siku tukiamka yanazuka maneno. Kila tukiamka yanazuka maneno. Ila itafahamika tu. Mtu ataingia kingi. Kwa sababu sheria ya kutoka kwako kuja kwa mtu ambaye unajua ongei naye. Unaenda kwako unataka ninuulie. Wewe yule mtu ongei naye kwani kuja kwake? Kwa nini unakuja kwake? Sasa njoeni hivyo hivyo, njoeni. Na chemsheni maji ya moto iko siku. Tena leo kwa nini mama P umeniacha wewe? Nilikuwa nataka nichukue maji ya Ugali.
Mimi nikuache.
Leta bunduki, leta bunduki mwanangu. Share. Leta tuoneshe bunduki hiyo. We share. Share. Leta bunduki. Yaani mtu akija hapa ni hiyo. Aongelee mara mbili. Leta bunduki hiyo. Wanatusaka sana kwa sababu kila kukicha yani mtu anamtaka tu mtu, si tuko kimya. Tuko kimya Jamila sema uongo kweli? Mimi hata kwa duba leta bunduki mwanangu. Leta bunduki mu. Kama sio bunduki na kuogesha maji ya moto. Yaani msisogee tena hii nyumba. Msisogee nyumba muone kama kaburi, kama kaburi ni mtu anaenda ovyo ovyo. Mkisogea hapa ama zenu ama zenu ama zangu. Na maneno yenu mnaosema eti nani alabi tunazo? Kwani alabi karatasi na mimi ninayo. Kwani askari wenu nyie? Matubai na mimi nimeenda vituo vyote nimeenda. Ila siongee ongee, nyinyi ndio mnaongea ongea. Sijui tuna alabi, sijui tuna nini, maneno mengi. Mwenye alabi anaongea jamani? Si tumeongea. Wapigaji wanaongea, mara kila kicha anakupiga yule, atakupiga mbona upigi? Kama ulimpiga babako mzazi au mamako mzazi wewe hujanizaa. Kwanza hujui nimetokea wapi, hata ngoma lochezwa hujui. Mimi mwenyewe kwanza sijijui. Mimi mwenyewe sijijui kama mwanamke au mwanaume hadi dakika hii. Sembuse utanijua mimi? Eti namjua kuliko vitu vingine. Unamjua mimi wewe?
Umewanunulia bunduki.
Bunduki nimenunua kwa sababu ya nimekopa kwa Muha. Nimekopa kwa Muha hii hapa na mfumo mtu ya ubongo. Na maji ya moto kwenye ndoo ile pale ile. Ukisogea nyumba, yani wewe, yani ukisogea ni kwanza leo sio mama pia alinizuilia nini mimi Jamila? Nikwambia sogea sababu uliniona? Ni maji ya moto. Yaani nitaka nionyeshe show leo. Tena wanakuja kwangu. Wanakuja kwangu, sheria kuja kwako mtu anaijua. Alafu walivyo akili hawana.
Mama
Mimi siongei nao. Nimemwita mtu mmoja tu.
amekopa bunduki kwa Muha.
Bastola kwa sababu yao.
Umekopa shilingi ngapi?
Nimekopa 76,699 tangu mwezi wa 9. Mama.
Na hujalipa hata kidogo.
Sijalipa na silipi, nikikopa silipagi.
Hii umenunua special kwa watu.
Kwa watu hao ambao wananifuata kwangu pasipo na kuwaita. Niliomuita ni mmoja ila wanakuja sio leo tu.
Sasa sheria ya bunduki ukinunua inabidi uwe na leseni.
Ndugu mtangazaji, sio leo tu. Leseni ndio wamesema ataniletea Muha akanifojie.
Kwa hiyo serikali inakuruhusu wewe kuwa na bunduki.
Inaniruhusu kwa sababu mimi si mtu mkubwa.
Serikali inabidi kuwa na bunduki, inabidi ukapime akili kwanza.
Akili sina, kabla hajanipima akili sina, naweza kujipiga hata mwenyewe. Akili sina. Akili tu sina, nitapiga hata mwanangu. Sasa sembuse wao ndio naogopa. Wakasema
Kweli maana nilivyokuja tu nimesikia kauli moja uliwaambia wanao nitakunyonga.
lete nitakujenga, si umeona? Sina tu, sina tu. Kwani wao wanachokoza sehemu ambayo wanaijua? Kwani wananiona mimi nimetimia?
Jamani, mama wawili amenunua bunduki kwa ajili ya nyie wapea.
Hii hapa iwambea. Nikikasika najipiga hata mwenyewe ngaa. Napiga hata nyumba yangu. Alafu naiweka chini. Wanachotaka nataka. Wakitaka na mimi nataka. Wakikuita mtangazaji na mimi uje hapa. Yaani mimi naomba uje ukisikia ukienda kule siku yote. Ila hizi habari sasa zimefika serikali ya mtaa kwamba upo wewe unatafutwa. Sijui umenielewa. Mimi nimeongea na mjumbe wangu. Nimwambia mimi nina kero kwa sababu watoto wanazingua. Wao wenyewe ndio wanachokoza. Alafu wao wenyewe jamani, nani aloanza kati ya sisi na hao? Leo naonekana mimi mama G eti mimi mtu mzima bagia. Mtu mzima anashindana na watoto. Nani aloanza? Ila anza ya vumi, si ndio? Mimi tuliweka mziki hapa. Siku hatukuweka mziki, tunasikia tu kuna mziki. Mziki bado fanya mziki, mama yule na mapengo, mapengo yangu yanakuhusu nini? Wewe ni mwenye mijino kama faroko. Fumba mdomo wako kama wewe mwanamke. Fumba mdomo, mdomo wa fumbi. Una meno kama yani najata alfuso. Wewe mtu gani wewe? Hadi ukimchuma mwanamume unamng'ata. Unamng'ata kwa sababu roho hujamng'ata. Miswaki kwa haraka haraka, miswaki nimeiona mwenyewe. Miswaki kanunua miswaki mitano kaibandanisha. Yaani brush yake miswaki kama brush ya kufulia nguo, ya kufulia viatu. Huyo mwanamke jini. Alafu eti mimi jini, mimi sio jini. Wewe unao jini. Kwanza anabadilika rangi macho ya njano. Sasa kuna huyo mtu matako yake katikati hana mgawanyiko, ananiingilia mimi. Tena riski ananikome pamba mbwa nguruwe huyo.
Kwa hiyo bunduki risasi unaweka ngapi ya kuua watu wangapi?
Naeka nyingi yani zote kusudi siku nikipiga ni mfumo na ukweli.
Watu wangapi wanakuua?
Naeka watu wote, yani mtu wote anatibua, anayetaka kuja kwangu nivamia. Hii kwa sababu hii kama uandalizi kwangu, si ndio? Hii inakaa kwangu. Yaani mtu yote anayekuja kwa ubaya kwangu na mfumo nayo. Na maji ya moto na imeinjika, nimenunua gunia la mkaa na injika maji ya moto kila wakati kama nakaniogeshe kunguni. Akija mtu namvavagia nalo. Yaani akija sasa siongei na mjumbe nishamwambia. Wanakuja sana hapa machoko machoko hapa kwangu. Wanapenda sana ile jumba la dhahabu. Kazi wanayo.
Kwa hiyo bunduki yako mlio wake ukoje?
Ngungu nalia. Ngungu ngungu ukisikia hivyo tu ya uso.
Sasa huko huku unapiga sasa. Ndo
Ngungu ngungu ngungu. Ngungu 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 ngungu.
bwana, muda umeisha. Mama wawili bwana.
Majirani wanataka kuongea nini? Hamna nanyi maneno. Hamwezi kuongea.
Mama wawili jamani kanunua bunduki hii hapa.
Sababu ya wanafiki wanakuja
Bunduki yake inalia ngungu ngungu. Wewe ushawahi kuona bunduki inalia ngungu ngungu? Bunduki ndio hii hapa hii ya mama wawili. Umepigaje hapo? Hebu piga tena, umepigaje hapo? Kuda wenzake. Huo ndio mama wawili.
Leo kitaka nataka yani leo.
Ile?
Ile. Ile.
Umepigaje hapo?